Toka Amboni, Pangani, Mikwanjuni, Mabanda Papa na viunga vyake vyote vya Tanga, barabara ya kwanza mpaka ya 20, all the way mpaka Dar es Salaam. Salmin Kasim Mizinga, hatimaye Mizinga imewaka leo hapa. Tuambie kwanza, ipi fahari yako kwenye usiku huu wa leo?
Kwanza fahari yangu kubwa kwanza najivunia kwanza kupendwa kwa mashabiki kama hivi, kwa maana mashabiki wameacha shughuli zao, wameacha mambo yao, wameacha kazi zao, wamenifuata kunisupport mimi hapa. Niwape sana shukrani na Mungu atawazidishia zaidi ya hichi wanachokifanya, kwa maana leo kuna mimi, kesho atakuja mwanangu, kesho kutwa atakuja tena mwanangu. Kwa hiyo nawashukuru sana pia waandishi wa habari kwa hichi kikubwa. Brother njoo, brother yule.
Salmini, tunaona raundi ya kwanza kama ulikuwa unaiforce KO hivi, afu ikakataa. Nikakumbuka ile huyu apigani na sisi, anapigana na shida zetu. Kipindi inakataliwa KO, ni nini kilichokuwa kinakuja kichwani mwako? Kwa sababu kuna muda niliona unawatuliza Watanzania.
Ya, kwa maana waga siku zote kauli yangu kubwa nasemaga maskini mtaji wake ni nguvu. Ndio maana ikawa naambia mashabiki zangu tulieni, tulieni, kwa maana nimefanya mazoezi kwa ajili ya kumlaza mtu na amelala, japokuwa hajalala kabisa. Kwa pale kuna ambulance ya kumbeba kumpeleka hospitali, lakini haikuwa vile, ila nilitamani yule mpinzani wangu alale, kusema la kweli.
Tuambie sasa, huu ni WBC, WBO kwa maana World Boxing Organization, uko mikononi mwa Salmin Kasim Mizinga, nini kinachofuata kwenye hii?
Mimi natamani meneja wangu au promoter wangu kama kugombania tena au kutetea tena nikatetee kwenye nchi za watu,
Kwamba Bongo enough.
Yeah.
Mama, mimi na wewe tumekuwa tukizungumza mara zote. Mwanzoni Magomeni ulikuwa una tumbo la chango, lakini sasa hivi kama imekuwa kawaida hivi.
Hapana, sio kawaida.
Ile hofu bado ipo?
Hamna sasa hivi. Najiamini.
Hofu ya nini mama, kati Magomeni paka washwari, Superdome paka washwari, tukakutana hapa hapa tena paka washwari. Tuko kwenye fezi ya 5 tu bado tuna hofu.
Hatuna, tunajiamini.